Mungu ndo ana initiate, ndo chanzo cha maisha yangu. Mungu ndo chanzo cha maisha yangu ya kumtumikia kama mtumishi. Nikiwa mwenyewe tu siwezi. Siwezi. Lakini kwa neema yake naweza. Bado mna muda. Dada zangu, bado mna muda. Ni wanjoni tumekuja tumeijumulisha. Lakini kila mmoja amekuja kivyake. Umekuja na historia yako, umekuja na hadithi yako, umekuja na family background yako inayokuzunguka. Unakuja namwambia mimi nichukue jinsi nilivyo. Alafu baada ya kunichukua mimi nipo tayari kufanya nini? Kutumikia. Na usimtazame mwingine kwamba nimekuja kwa ajili ya rafiki yangu. Hapana. Wewe kumbuka kwamba anakuita kama wewe, ananiita kama mimi, na nipo tayari kumtumikia. Ingawa mimi ni mdogo ajali, ingawa mimi ni mnyonge ajali. Sasa kama una wasiwasi hiyo ni ya kwako, lakini yeye kama wewe ni mdogo najiona ni mdogo ajali udogo. Kama wewe ni mnyonge ajali unyonge. Tumwambie, na ametuambia amri anayotupa, pendeni, muwe na upendo. Lakini muhimu ni kumwambia Mungu nipo tayari. Lakini kumbuka alikujua kabla hujaumbwa. Ndio somo tuliyosoma kutoka kwenye kitabu cha Yeremia. Alikujua kabla uumbwe. Kabla nanilii uingie kwenye tumbo la mama yako, yeye alikuwa ameshafanya nini? Hata ukijidanganya eti unateleza unakuwa nini, unakuwa nini, yeye ameshafanya nini? Ameshakujua. Ni ameshakujua. Na amekuwekea ukofu. Amekuwekea ulinzi wa utakatifu. Kama amekuita aweza akakuacha ukateseka bure. Aweza akakuacha ukateseka bure. Maana yake ndo huyu. Na amekuchagua. Amekuchagua. Amekuchagua wewe uende ukaeneze habari njema katika maisha yako. Mwambie mimi nipo vizuri na usiogope. Don't be afraid. Don't be afraid. Lakini kuwa na wasiwasi sio kukata tamaa. Hawakukata tamaa. Ndio maana niliwaambia mwelekeo na mvuto. Sisi tunaelekea mbele, lakini tunaona vitu vingine vinafanya nini? Vinatuvuta. Unajiuliza, what is your experience? Experience yako ni ipi? Miaka 5, miaka 6, miaka 8. Sisi hatujakuuliza umekuwa utawani miaka mingapi. Tunakuuliza experience yako ya kukaa karibu na Mungu. Utuelezee ili tuvutwe na sisi tusogee karibu na Mungu. Kama hii haiwezekani, wewe bado unasuasua.